Okay. Kwa majina presenter wenu leo ni Madam Valeria Raphael Kibate, kiongozi wa Internet Revolution Partners Tanzania and Africa kwa ujumla. Kwa sasa hivi na present presentation mpya nikiwa South Africa. Okay, karibuni wote ambao mmeweza kuhudhuria hiki kipindi. Nimeanza biashara hizi za mtandaoni mwaka 2014, ndipo niliweza kujua ulimwengu wa blockchain na mpaka sasa nipo. Kuanzia since then nimefanya makampuni matatu manne, ili ni la nne ambalo linadili na blockchain. Kwa hiyo nimekuja mbele yenu ili kuwafundisha ni kwa namna gani mkiwa katika pati ya sehemu ya kampuni hii inayoitwa Fidelity Group mtaweza kufanikisha maisha yenu. Dunia imeisha ama. Tulianza biashara hizi na kufungua kampuni yetu, tukaona biashara imehamia mtandaoni, dunia imehamia mtandaoni. Unaambiwa usipoenda na mabadiliko, basi siku zote utakuwa end users. Leo nakukaribisha usiwe mtumiaji wa mwisho wa teknoloji, bali uwe mwekezaji kwenye teknoloji. Wakati wengine wanawekeza kwenye real estate, wakati wengine wanawekeza kwenye kilimo, mifugo, na wengine wanawekeza kwenye biashara zingine, wewe nakukaribisha uwe mwekezaji kwenye system za kimataifa kabisa. System zinaitwa blockchain, na mwenye system ya blockchain ambaye ametualika ili tuweze kushiriki kuweza kumiliki utajiri wote ulioko duniani ni kampuni inayoitwa Fidelity Group. Fidelity Group ni nini? Fidelity Group maana yake ni uaminifu. Ni kampuni ambayo alianzisha kwa uaminifu baada ya kuwa amedili na biashara za mtandaoni na ameweza kufanikiwa. Lengo kubwa alilokuwa nalo, alisema mimi ninahitaji kurudi kwenye uso wa dunia kuwafundisha watu elimu hii ya forex trading, crypto trading na masoko yote kwa ujumla ambayo yamenipatia pesa ya kuweza kutimiza ndoto yangu ya blockchain system za kimataifa kabisa. Kwa hiyo leo hii unaalikwa na Mr. Zaki Hashmi ambaye aliweza kufanya biashara za mtandaoni na akafanikiwa, akafanya na makampuni makubwa huko UK na United Arab, akaweza kufanikiwa sana. Baada ya hapo akasema hapana, ninakwenda kufundisha watu wangu ambao nitawajenga mwenyewe from the scratch, nitawapa elimu sahihi kuhusiana na trading na wote tutaweza kufanikiwa kwa pamoja. Ndiye mbeba maono wa kampuni hii ya Fidelity Group ambayo ni kampuni imebezi kwenye uaminifu peke yake, kwamba ukimwelewa atakufundisha technical skills za kwenye masoko, atakufundisha trading zote na ataweza kukupatia pesa, lakini wakati huo ataweza kufanya wewe uwe mmiliki wa kampuni yake kwa asilimia kuanzia 0.12 ya pesa yako, ili wewe uweze kufanikiwa leo na hata siku zote. Thank you Zaki Hashmi, wherever you are, tunakuombea sana, Mungu akubariki. Lakini naomba utambue kwa nini Fidelity Group na hatufanyi kingine. Kwenye Fidelity Group tuna Limitless Academy. Kwenye Limitless Academy ndiyo njia sahihi ya wewe kuweza kuelewa opportunities ambazo zinaitwa blockchain. Opportunities zote duniani ambazo ziko ndani ya blockchain. Lakini kwenye Fidelity Group utajifunza, this is an academy. Limitless Academy ni academy ya kufundisha community forex trading, crypto trading, metaverse, NFT, staking and launchpad. Ujue matajiri wanaishi wapi duniani. Kwa hiyo nakukaribisha sana uwe sehemu ya Fidelity Group ili kupitia Limitless Academy uweze kufanikisha kabisa. Our vision, our mission, mission ya kampuni, yani hii ni mission ya wetu wote, to foster united community of informed, successful, financially free individual who strive together in the evolving world of blockchain technology. Yani community yetu sisi wote tunatakiwa kuwa successful kifedha na tuweze kuwa successful kwa elimu na technology ya blockchain na opportunities zote tuweze kufanikiwa. Our vision ya Fidelity Group ni kuhakikisha believers wote wanakuwa financially, wana achieve financial freedom, wanakuwa successful kwenye digital space. Goals mojawapo ni kuhakikisha wanapata knowledge sahihi na tools sahihi ili waweze kuwa milionea Kwenye blockchain industry. Are you ready to become millionaire? If you are ready, keep waiting here. Sasa nataka nikufundishe the income benefit ambazo zinapatikana kwenye kampuni hii. Ujue kwamba nikiingia tu Fidelity Group ninaweza kufaidika nini as a member. Cha kwanza kabisa ni passive income. Passive income ni pesa ambayo unaipata bila kuwa umefanya jambo lolote. Ni kwamba you invest your money, money works for you. Kwa lugha nyingine tunasema passive income, money works for you, you don't work for money. Means kitendo cha kuweka hela yangu pachu kwenye Fidelity Group ninapata faida gani? Faida ya kwanza inatoka kwenye forex and crypto trading. Unapata faida ya 2% kila wiki. Ukilala ukiamka, unaamka na 2% ya pesa yako uliyoiweka. Kilala ukiamka, unaamka na 2% ya pesa yako uliyoweka. Utalipwa hii pesa kwa muda wa wiki 120, ambapo mwisho wa wiki 120 utakuwa umepata faida jumla ya 250%, na ndipo mwenye kampuni anavyochukua pesa yako anakurudishia. Ha, asante, ulikuja kwenye hii biashara kupitia trading nimeweza kufanikisha, tumelipana faida, lakini na maisha yameweza kufanya nini? Kuendelea. Lakini kwa sababu kampuni inamiliki blockchain system, yeye amekupa fursa. Faida ya kwanza unayoipata kwa kumiliki coin zake alizonazo Elias coin na BST coin, unapata faida ya kustake. Kustake maana yake ni kuweka fixed asset zako ulizozipata za coin, ukiziweka tu fixed, you earn daily staking, utapata daily staking ya Elias coin na Beast coin. Daily staking reward unayopata ni coin, sio US dollar, tukubaliane. Maana yake hiyo coin utai withdraw kulingana na hela na bei iliyoko sokoni. Kama bei iliyoko sokoni ni $2 na wewe umepata 10,000, maana yake ni 2 mara 10,000, ni 10 mara hizo coin ulizozipata. Kwa hiyo kila siku hapa tuna wakati wengine wakijiita we are diamond diggers, sisi tunasema coin diggers. Hello machampion, yani utajiri uko kwenye hii kampuni. Lakini kingine, kampuni ina share mapato, inagawa sehemu ya faida ya kampuni kwa wawekezaji 30%. Kwa hiyo you make sure unakuwa mwekezaji kwenye hii kampuni. Uwekezaji wa kwenye hii kampuni unaanza na 9,300,000 kwa memba mpya, 9,300,000 kwa members wote ni 9 milioni kwenda juu. Ukiwa na hizo pesa unakuwa shareholder wa blockchain ya Mr. Zaki kwa asilimia 0.12. Lakini kwa wateja wote ambao ni wawekezaji wakubwa kuanzia dola 100,000 kwenda juu, wao wanamiliki kampuni hii, blockchain hii kwa 5%. Guys, utajiri uko kwenye hii kampuni. Lakini benefit nyingine inakwenda kutoka kwenye NFT, renting and breeding revenue from renting and breeding revenue. Kwa hiyo tunasema kwa NFT ulizozimiliki kwenye hii kampuni zinakupa passive income. Kivipi? Kupitia renting. Utakodisha wewe, utaseti period ya kukodisha kwamba ninakodisha leo kwa period ya muda gani. Huo muda ambao umeamua kukodisha hizo NFT zako, every single day zina generate money to your wallet, money to your wallet, money, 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 money. Lakini kingine, breeding. Breeding, you sell babies. You sell babies or you rent babies. Hizo ni faida ambazo umezipata kwa sababu tu umechukua hela yako ukanunua NFT kutoka kwenye hii kampuni ambazo ndizo digital product. Guys, income stream tano zinaitwa passive income. As a new member or old member, unahakikisha hizo zote passive income unazipata. Lakini kingine ninakualika ili uweze kupata commission. Commission hii utaipata kwa kufanya kazi. Kazi aliyokupa wewe ni kuhakikisha unamtafutia wateja wa kuja kupata passive income kwenye kampuni yake. Sasa commission utapata nini? Utapata direct referral kwa kila mteja utakayemleta, chochote atakachokinunua kwenye kampuni, wewe utapata 10% ya zile ya pesa yake anayoileta. Yaani hii ndo pure udalali. Wakati wengine wakiwa wanadalalia majumba, wengine wanadalalia viwanja, wengine wanadalalia magari.
Wengine wanadalaria real estate. Wewe udalali wako unakuja kwenye blockchain, kwenye hii kampuni. You make sure una elimu sahihi ya blockchain, una elimu sahihi ya staking, una elimu sahihi ya trading so that you can teach people. Wakisema yes into business, una 10% ya nini ya hayo ya investment zao. Guys, kuna bonus nyingine inaitwa indirect commission. Yaani maana yake nimepewa biashara ambayo kitendo cha kumleta mteja huyo huyo mteja atakavyofanya kile ninachokifanya, I will earn kutokana na huyo mteja leo na hata siku zote, kwa yeye na generation zake 20 nitapata hiyo bonus inaitwa Storm Unilevel, ambayo inatokana na pesa ya education unayoilipa kwa ajili ya kusoma masomo ya kwenye Limitless Academy, na hiyo pesa ni $100 tu, ambapo amedeclare 90% ya $100 atakulipa kupitia vizazi 20. Guys, hapa kuna pesa zaidi ya dola milioni 10 ambazo zinazalishwa na $100 tu, sawa na 300,000 za Kitanzania. Ninakuomba ukiwa mgeni hapa usije ukajionea huruma, kwa sababu chochote unachokifanya huku duniani unatafuta hela. Sasa suwairishe tu maongezi, uongee kampuni inayoitwa Fidelity Group uweze kupata hizi income. Yes, team bonus. Ametupa bonus ya kufanya kazi kwa timu, lakini bonus hii wewe utalipwa kulingana na package yako ulionayo. Una package ndogo ndogo za kwenye biashara, package zote ndogo ndogo za $100 mpaka 500, hizo zinanunua coin peke yake, hazikupi faida ya kila wiki. Kwa hiyo kama hazikupi faida ya kila wiki na wewe ukaamua kuanza nazo hizo, ukimleta mteja yoyote utakayemleta, aidha anakuja kusoma kwenye Limitless Academy au anakuja kuwekeza apate kwa wiki au anakuja kununua nini NFT, wewe utatengeneza commission. Binary ni 5% kwa wewe mwenye package ndogo. Mwenye package ya dola 1,000 akiamua kuwaleta wateja kwenye biashara na akatengeneza timu, bonus ya teamwork ni 7%. Na mwenye kifurushi cha dola 10,000 kwenda juu, mfano mzee wangu hapo Matiku, yes, ukiamua kufanya biashara hii, kamishna yako ni 10% kutokana na timu unayoijenga wewe. Na hii 10% inalipwa kutoka kwenye side ambayo ina point chache, tunaiita weaker side, weaker leg, kwa sababu tuna left and right kote huko natakiwa kusajili nini wateja wako. Hizi ndizo faida kubwa tunazozipata kwenye biashara hii. Faida nyingine, faida ya tano inaitwa block commission. Hii yote ni kwa ajili ya watu ambao wameamua kufanya kazi ya kumtafutia wateja. Nimekuambia hii ni pure udalali professional. Udalali wa professional. Yes, unachotakiwa kuwa nacho ni knowledge ya kuwafundisha watu. Small package ambayo itatokea kwenye blocks. Blocks maana yake nasema nimemleta mtu kulia na kushoto, hiyo ni block 1. Wenyewe wakileta watu wao kulia kushoto, block 2, na wao wale watu wakileta kulia kushoto, block 3. Yes. Sasa hizo block zote, kwenye kila block mwenye kifurushi kidogo unapata 5% additional income ya kusaidiana mpaka vizazi vitatu. Lakini kingine ni kurenew. Kurenew hii mteja anatokea either ame upgrade, nilikuwa na dola 1,000 nimeongeza dola 10,000. Maana yake sasa aliye ni introduce kwenye hii biashara atapata commission zote ambazo nimezifundisha huko juu. Hiyo ndo faida ya kurenew au ya kurebuy, kwamba kifurushi kime expire, nimenunua tena, nimerenew, nimeweka vifurushi vingine, yani ninavyofanya kurepurchase purchase purchase packages kwenye system, aliyenileta anaenda kupata bonus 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 bonus, kwa sababu kampuni hii inalipa kwa kifurushi kununuliwa, sio kwa mteja kuja. Yes, ndio maana tuna renew commission. Lakini kingine, jamani, ladies and gentlemen, wapenda safari, for example, I'm speaking from South Africa, mji unaitwa Johannesburg. Yes, ukiwa unapenda safari, kampuni hii inakupa uwezo wa wewe kusafiri. Kama amenipa uwezo wa kutengeneza pesa, basi nina uwezo wa kushika mkononi na kwenda kujenga timu yangu kimataifa. Lakini kampuni yenyewe imeweka ranking zake ambazo kwamba nimefanya kazi, nimetengeneza volume ya dola 20,000, volume ya dola 20,000, ninapewa zawadi kulingana na arrangement, zawadi ya safari kulingana na arrangement ya kampuni. Kama imearrange kwenda Dubai, phew, ninasepa Dubai. Kama imearrange kwamba niende wapi, Niende Azerbaijan, nitaenda Azerbaijan. Lakini incentive zote hizi za career bonus zimeambatana na coin. Utapewa coin kama zawadi. Tena vile vile utakuwa shareholder wa kampuni wa blockchain yake inayoitwa Beast Born Game. Ladies and gentlemen, maisha yako hapa. Ukiniuliza why are you doing Fidelity Group, nitakuwa sema because of career bonus. Because of career bonus. It gives me lifestyle ambayo sijawahi kuiona humu duniani. Ranks and award, achievement mbalimbali. Una receive bonus za magari, bonus za coin, bonus za boat cruise, bonus za penthouse kwenye miji hatari, miji ya maana. Yani unakuwa somebody. Mimi nimekuja duniani kuishi jamani, sitaki kuwa msindikizaji kabisa. Kampuni ya Fidelity Group imenipa opportunity ya kuishi na mimi niishi. Yani nimesema hivi, maisha yangu ya humu duniani sitaki kusindikiza wanaoishi, nahitaji kuishi, na kinachonifanya ninachohitaji kuishi ni hii career bonus kwenye hii kampuni. Yani nitaidiri effective, hizi bonus zote zinatakiwa kuja kwenye maisha yangu, zinatakiwa kuja kwangu. Hey, I'm not sleeping until I get all of these. Wewe tunahitaji magari ambayo ukienda umechoka, umefanya kazi zako umechoka, ukikaa kwenye hilo gari unaliambia please can you take me at home? Okay, inakuuliza give me destination, unaiambia yes, the destination is Santan Sun Hotel. Oh, ako kana kudrive njiani, kajue mataa yamekasimamisha, kakupeleke raha kama hizo. Ndo magari ambayo yanapatikana kwenye hii kampuni. Lakini tukisema simu zinazopatikana kwenye hii kampuni ni simu za maana ambazo zina artificial intelligence. Yani hauhitaji kuongea. Kama hapa nitakusalimia, hello Mr. Matiku, how are you doing today? I'm so much excited to give you good news from this company. Kenyewe kana type pa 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 pa. Nikimaliza tu kanatuma. Simu kama hizi za hatari za maana. Hakikisha unafanya udalali wa kwenye hii kampuni, unaweza kufanikisha maisha. Usikae kawaida kusindikiza wanaoishi, hapana, kwa sababu kama ni kuongea tunaongea mengi. Yes, nahitaji kuongea ili niweze kufika hapo, lakini coin bonuses, hizi bonus za coin inaitwa Elias coin, ni coin moja ambayo ukiipata inakupa nafasi ya kuswap kupeleka kwenye coin ya game na wewe kutengeneza nini pesa kabisa.
Naosha vizuri mdomo mpaka na kichwani huko miguuni.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wote ambao mmehudhuria hiki kipindi, kaa ukijua kwamba uko sehemu sahihi, usiache huu utajiri ukaondoka ukabaki maskini, na usikubali kuwa msindikizaji. Kwa nini tunajifunza Limitless Academy? Ili tunavyoingiza pesa zetu kwenye masoko wenyewe tuwe tuna uwezo wa kufanya analysis ya hizi grafu unazoziona hapa. Nikitia mzigo nitengeneze profit. Lakini kingine napenda nikujulishe kampuni hii imeweza kufanikiwa mwaka gani? Imefanikiwa kujiregister public mwezi Juni mwaka jana, na makao makuu ya kampuni hii yako Azerbaijan. Lakini kaa ukijua product za kwenye hii kampuni ni digital product, huwezi ukazishika mkononi, lakini zina generate nini? Pesa. Kaa ukijua as a member una opportunity ya kupata mafunzo yote yanayohusiana na teknolojia ya blockchain na wewe kwenda mbele. Na kama nilivyokuambia, wateja sisi wenyewe ndio ambao tumeshikilia matangazo. Tangazo moja tu linanipa bonus zote nilizofundisha. Mteja akisema yes, I'm in South Africa, nikikwambia nina contact ngapi, niko kazini, kwamba contact hizi, utajiri wangu natakiwa utoke South Africa. Yaani nikikwambia nina contact list ya watu wangapi, you can see. Sijui kama inaonekana. Ni watu wangapi hao? 300 na. These are my contact list from South Africa. Yaani hawa watu wote wanatakiwa kupata opportunity mezani. Yes. Yote haya unayoyaona ndiyo tunayojifunza. Sasa wewe unataka uwe wapi? Kuna watu wamekaa hawajui kama ulimwengu umehamia kwenye hichi kifaa. Hichi kifaa hichi ni kifaa cha mawasiliano. Watu wote humu duniani tutakimiliki kama tunavyomiliki smartphone. Hiki ndio chombo cha mawasiliano ambacho nikiweka tu hivi hayo mamiwani kama huyo alivyoweka, tayari tumeisha kutana. Kwa mfano kama hivi tungekuwa tuko wote tumekutana hapa ili eneo tunazungumza kikao hazifu ni live.
Why? Because of this technology. Ni teknolojia ambayo inakuwezesha kuwasiliana na mtu wako hapo hapo, sio tena teknolojia ya sauti. Tunasikilizana sauti, tunaangaliana video hivi, you can't touch Valeria. Lakini this technology inakuwezesha mnakutana, you can touch me, tunaweza tukasalimiana kwa kupeana, tukashake hand, tunaweza tukahagi within metaverse. You can imagine. Kwa hiyo unafundishwa ili ujue kwamba duniani vyote vilivyomo duniani viko vinajengwa mtandaoni. Unavyopata opportunity unaambiwa Kilimanjaro Hotel inajengwa mtandaoni, kimbia uwekeze. Unavyopata opportunity unaambiwa Posta iko inauza viwanja, viwanja vya metaverse, digital land ziko zinauzwa, kimbia ununue, kwa sababu chochote kilichojengwa juu ya posta mpya kitajengwa mtandaoni na kitatumika kama kinavyotumika sasa. Kwa hiyo ni ulimwengu mkubwa, ndio maana tunajifunza. Haya yote yanapatikana kwenye Limitless Academy, na wewe uje ujifunze ili ujue. Lakini tuna live guidance kwenye haya masoko ya cryptocurrency na forex. Kuna watu ambao hawaelewi, nikiongea crypto hawaelewi, nikiongea forex hawaelewi, nikiongea metaverse hawaelewi, nikiongea NFT hawaelewi. Sasa ndugu yangu, nakwenda kukufungua kimoja baada ya kingine. Cryptocurrency ni nini? Hii ni teknolojia ya pesa ambapo pesa imehama kutoka kwenye makaratasi kuja kwenye nini? Kwenye digital, kwamba tunatembea na numbers kwenye simu. I just send a number, you receive that number, you can withdraw it into cash. Yes, we call it digital money. Kinachofanya hizi namba zinasafiri kinaitwa wallet. Wallet imetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Sasa kama haujui, ndugu yangu, leo ndio nakujulisha. Cryptocurrency inafanya watu wanakuwa matajiri kwa sababu ni asset. Chochote kilichojengwa, kilichowekwa ndani ya system ya blockchain hakiwezi kupunguzwa au kuongezwa. Utakipunguza kwa teknolojia iliyopo, kuongeza haiwezekani. Ndio maana tunasema kwamba ni scarce. Anything is scarce na inatumika na watu. Maana yake demand ikiwa kubwa, price yake inapanda. Demand na supply principle inatumika hapa. Kama ukusoma uchumi sasa, leo ndo unafundishwa principle ya demand na supply, kwamba supply ikiwa constant, demand ikawa kubwa, basi price inapanda. That's why people wanapenda kuinvest kwenye cryptocurrency kwa sababu ni sehemu sahihi peke yake ambayo ina uwezo wa kukufanya wewe ukatengeneza pesa, pesa yako ikatengeneza pesa nyingine, kwa sababu tu umeitunza kwenye system inaitwa blockchain, na hiyo pesa inaitwa cryptocurrency. Yes, tunasema kwamba ni adimu, ndio maana ina generate big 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 money. Cha msingi ni wewe kuwa na elimu sahihi, ujue kwamba ninaweka kwenye system ipi. Ya kwanza ni Bitcoin, sasa hivi ziko nyingi zaidi ya 10,000 huku duniani. Nitaweza kukuonesha hapo mwisho wa presentation. Lakini kingine tunasema ni portable, easy to carry, it is the money in the system. Unavyokuwa na smartphone yako tayari you have that money, unatembea nayo popote unakokwenda. For example, tulivyokuwa tunakuja huku tulikosa dola. Hey, lakini tuko tunaishi kwa sababu we have our money in the phone. Hapa hiyo inaitwa cryptocurrency exchangeable. Yes, niko South Africa na exchange napata South African rand hela yao ya huku. Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo, divisible, inagawanyika. Sifa kubwa ya numbers ni kugawanyika. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa numbers, nimekuambia numbers zinasafiri safiri humo. Digital money. Yes, yes, yes. Kwa hiyo ina keep value kama ilivyo gold na aza madini, kwa sababu ni asset adimu na vinatumika. Maisha ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunafundishwa kutrade hizi hela. Kwa hiyo kwa uwepo wa cryptocurrency umetoa fursa kwa watu. Kuna watu wanafanya staking, wana generate passive income. Kuna watu wengine wananunua, wanatunza kama wanavyotunza viwanja, kama wanavyonunua hela zao, wanachukua hela wananunua viwanja, wanatunza hela zao kwenye viwanja. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatunza hela kwenye hizi system zinaitwa cryptocurrency. Imetupa fursa, lakini imetupa fursa ya kuuza na kununua, kama ambavyo unaweza ukaenda benki ukakuta wanauza dola, wanauza paundi, wanauza nini, wanauza nini. Kwa hiyo ukiingia kwenye hizi system unaweza ukaingia kama trader ukaamua kuwa muuzaji, unauza hizi digital currency to people na unatengeneza hela. Wanakuuzia kwa bei ndogo, unawauzia kwa bei kubwa, unatengeneza hela. Lakini system yenyewe inakupa opportunity ya kujua wewe kutrade, ujue graphs. Unavyoona zinapanda chui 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 chui, zinapanda na kushuka.
Hiyo ni hela. Wengine wanaingiza, wengine wanatoa, wengine wanaingiza, wengine wanatoa, wengine wanaingiza, wengine wanatoa, yaani hivyo. Kwa hiyo nijue kusoma kwamba huu ni wakati wa kuingiza hela, huu ni wakati wa kuchomoa hela, huu ni wakati wa kuingiza hela, huu ni wakati wa kutoa hela. Ladies and gentlemen, yes, this opportunity is so big more than you think. Kwa hiyo hakikisha unakuja unajifunza. Mimi siwezi kufundisha yote haya. I just give you trailer whatever I know. Why people wana participate kwenye forex trading and why Mr. Zaki with Fidelity Group ameamua kuleta Limitless Academy ili ujifunze hili soko. Hili soko ni soko tunasema is the most largest financial market ambalo ni liquid. Naweza nikaingia chui nikatengeneza faida na nikatoka chui, au nikaingia chui because I don't have knowledge, I don't have experience, my capital is small, chui nikalose mtaji wangu. Kwa hiyo ni soko ambalo tunasema kwamba highest risk ni kubwa kuliko wewe unavyofikiria, lakini unachotakiwa kuwa nacho ni knowledge ya kuvifanya ili uweze kufanikiwa. Lakini tunavyozungumza ili soko lina above 6.6 trillion USD zinazunguka kwenye hili soko. Kipindi nalifahamu lilikuwa trilioni 6, trilioni 3 point something. For now you can imagine on single days people they change mind, they learn this knowledge how they can trade. Wewe unaona magrafu haya, hii siyo mistari, ninakwambia tena, hii siyo mistari, hii ni ile buyer na seller, buyer na seller, buyer na seller, buyer na seller. Wengine wanauza, wengine wananunua, wengine wanauza, wengine. Kwa hiyo natakiwa kujua ni wakati gani hili soko linavyo operate, lina operate opposite kabisa. You can make money kwa kusell, you can make money kwa kubuy, kwa sababu kumbuka, una buy one currency, una sell another one, una sell another one, una buy another one. You make money in both situation. Kwa hiyo ukiweka trade vibaya tu umekwisha. Utasikia I say mimi nimeunguza akaunti yangu, mimi nimechoma akaunti yangu. Umechoma. Why umechoma? It is because you don't have knowledge, you don't have experience, even your capital is small, maybe even your internet is not stable. Hizo ndo factor ambazo zinafanya watu wanalose pesa zao na wanakuja kulalamika. Hizi biashara za mtandaoni ninakwambia, yani zinapoteza hela. Sasa unafundishwa ili ujue namna gani zina operate, usipoteze pesa. Na mtu akikuletea opportunity akakwambia na trade, ujue sasa naye trade yuko wapi. Sio trader yuko Tanzania anakuambia bring your money, I trade for you. You guys, internet ni factor kubwa sana inayofanya watu wanalose. Watu walioko kwenye server wanatumia 5G. Wewe unakuja na ka device kako ka 2G, 4G kanafanya eti unaingia sokoni. Unaingia sokoni kuja kupoteza hela zangu. We, I will put my money once I know where I am, the internet is stable. Other than that, I give a professional trader my money. Na mtu ninayempa hela yangu ni Zaki ambaye ameamua kunifundisha haya anayoyajua. Lakini kwa nini sasa tunafundishana NFT? This is a new asset in blockchain. Kaa ukijua hizi ni asset kwenye blockchain, is a digital certificate of ownership which is recorded in blockchain, kwamba ni digital certificate, ni hati miliki ya umiliki wa biashara zinazoendelea mtandaoni, na hizi hati miliki zinatengenezwa kwa pictures na zinakuwa coded into blockchain na zinaweza kuwa transferable from one person to another, from anybody to anybody as long as zimekuwa coded into blockchain. Kwa hiyo unavyomiliki ndugu yangu ni kama vile umemiliki kiwanja. Ngoja nikupe mfano. Ardhi iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu haijawahi kuongezeka, iko constant kama ilivyoumbwa. Sana sana nchi zimepiga tu mipaka kwamba hiki portion kitakuwa cha nchi hii, hiki hapa kitakuwa cha nchi hii. Haijawahi kuongezeka hata siku hii moja. Kinachoongezeka ni matumizi ya ardhi. Sasa iko hivi, as people wanavyo understand hiyo blockchain na kutaka kutumia product za hiyo blockchain, you ambao umemiliki NFT you will make money kwa sababu kampuni imeweza kujulikana na wanaotumia hiyo product wamekuwa wengi. Sasa kwa nini nakufundisha hivyo? Nikizungumzia Mr. Zaki mwenyewe alishatengeneza product ni game. Game player wanavyoongezeka kuplay game, they cannot play game without NFT. Kwa hiyo wakiplay game na hizo NFT, maana yake tunasema kwamba matumizi ya hizo NFT ulizomiliki zimeongezeka thamani. Kwa hiyo anayenunua NFT akaa akijua amenunua asset kama kiwanja.
Na ukinunua kiwanja unapewa ile document ambayo tunaiita title deed. Na huku sasa title deed za kwenye blockchain zinaitwa NFT. Walionielewa naomba mtype number 1 kwenye chat box nijue kwamba tuko pamoja. Number 1 kwenye chat box, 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 number 1 kwenye chat box nijue tuko pamoja. Yes, number 1. Aliyeelewa NFT type number 1. Thank you Madam Digna, thank you Krista Modesty, thank you Peter kwa type number 1. Thank you Lydia, thank you Trena, Irene, thank you, thank you, thank you Ibra. Yes, number 1 kwamba ni digital certificate of ownership which is recorded into blockchain. Sasa hizi ndo digital product zilitengenezwa zikiwa za kwanza. Mfano tukisema cryptocurrency, innovator wa cryptocurrency ni Bitcoin. Kwa hiyo tukisema NFT, innovator wa NFT image ni hizi hapa zilitengenezwa. Hawa watu wanafanya nini? Any NFT should have business behind. Kila NFT inayotengenezwa lazima iwe na business behind. Kwa hiyo business behind this NFT ni yacht cruise, ni wale wanaomiliki yale mameli yanayozungukaga baharini. Watu wanalipia dola 10,000, dola 50,000, dola laki kwenda kucruise 7 days. Wanalipia huko. Kuna vyumba vya klasiki, kuna vyumba vya kawaida, nini nini. Hoteli zimehamishiwa kwenye bahari, zinajengwa kwenye maboti cruise, au ndo wamiliki. Sasa walisema anybody who want to be in our circle anatakiwa kuwa na membership card. Hizi membership card ndo NFT zao sasa, ambapo walivyokuwa naziuza zilikuwa zinauzwa dola 150, lakini kwa sasa you can imagine hili lenye hii yenye linalovuta kama sigara hili linauzwa milioni 27 USD. You can imagine. Sasa ungepata fursa mwaka 2020 kwamba kuna NFT zinauzwa na ukazielewa NFT maana yake ni nini, ukasema ngoja ninunue kwa dola 150. Leo hii hilo image ilikuwa naliuza dola milioni 27. Kwa hiyo wanaowekeza kwenye NFT wanalala maskini kabisa, wanaamka matajiri as long as that business imeshikilia dunia. Sasa I give you the secret. Kama unajua una NFT kidogo, nunua sana. Kama unajua haujanunua kabisa, please take your money, nunua NFT za kampuni yetu za Beastborn Game. Hili ni game la Mr. Zaki. Kwa nini hizi NFT zinaenda kufanikisha? Zinaenda kufanikisha kwa sababu wale duniani ile data ya wacheza magame milioni 64 above watakavyojua kwamba kuna game linaitwa Beastborn Game, watakuja kucheza NFT, watakuja kucheza hilo game. Wanavyokuja kucheza hili game hawawezi kulicheza bila hizi NFT. Nikupe siri moja, zimetengenezwa 12,000 tu ndo ambazo ziko available kwetu. Ukizimiliki hizi una faida zifuatazo. You can play game and earn money. Faida nyingine, you can rent. Unaweza ukazikodisha kwa wale game wa game player uka earn money, lakini ukijichanganya tu ukanunua wawili wanaofanana watazaa. Wakizaa wale babies utawakodisha kwa bei sawa na ya mother na utamake money. Siku ukijichanganya ukauza wale mother ukawauza, yule anayemuuzia akajichanganya akawauza, you will start making money anything days. Ile hela inaitwa bonus of first owner, kwamba ni bonus ya wewe kuwa mmiliki wa kwanza. Haijawahi kutokea duniani. Hiyo ndio different iliyopo ya blockchain zote zinazomiliki NFT duniani na blockchain ya Mr. Zaki. You are welcome in this company ya Mr. Zaki ambayo ameidesign NFT zake so unique. Kama unajua hauna hii NFT, I can tell you you are a loser. Kati ya watu losers ni wewe, you are a loser. Kuna siku utajiuliza, hivi kwa nini nilinunua wachache? Hivi kwa nini nilifanya nini? Mimi nimenunua hii simu, ingekuwa inasema, ingekwambia kwamba we are about to bust. Ehe. If I win, I win. If I lose, I say like one day nilitake risk. Lakini swali ni kwamba ninawezaje kulose wakati mwenye kampuni amewekeza more than 1B kwenye kujenga hii project yake? Je, ataacha project yake ife kwa sababu Valeria amenunua hizi NFT afiwe? Hapana, haiwezi kuniconvince hiyo kitu, haiwezi kuniconvince. Hela yangu ambayo ipo huku ni chache sana kulinganisha na ya kwake. Kwa hiyo I know Because of that investment ambayo ameiweka na muda na akili na kila kitu, ata make sure hii project inafanikiwa. Kwa hiyo niko hapa, I'm so much happy, I'm so much excited. Yani moyo wangu 100% and above uko kwenye hii biashara, na ninajua utajiri utatoka hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna wale wanaocheza game wataamua watavaa mamiwani au watacheza kwa kutumia hichi kifaa, ni uamuzi wako. Wanaovaa miwani wataingia kwenye video game hiyo hapo, video game maana yake unaingia kwenye rendi kama hiyo, unakutana navyo. Kwa hiyo una shoot wewe unavyo control shasha, unakuwa mnagoma. Ikitokea huyo Shakima akakugusa, maana yake ni kama vile amekugusa kweli. Hiyo ndivyo metaverse inavyofanya kazi. You meet with this character live. Kwa hiyo hiyo ndo metaverse, ndo maana ya video game. Ni mchezo ambao unaenda kutengeneza mabilioni na mabilioni. Ameisha sema kampuni ita turn up kuwa 65 billion dola ndani ya miaka hii 3. Sasa inavyo turn up kuwa 65 billion dola, wewe unakuwa wapi? Ndio maana ninakwambia unatakiwa kuwa umemiliki hawa in terms of share, unatakiwa umemiliki share, unatakiwa. Haya, twende sasa. Hawa NFT alivyowajenga, amewajenga kwa design tatu. Mjengo wa kwanza ni wale ambao ni weak player, yani nasema ni viraza, wakipigwa wanadondoka, wakipigwa wanadondoka. Hawa viraza hawa wewe ndo nakufundisha kwamba ni viraza, lakini wale wanaoenda kuplay game wao sio hawajui habari za viraza. Wanauzwa dola 600. Dola 600 ni sawa na 1,800,000. Chukua 1,800,000, nunua hawa viraza, utakuwa umepata opportunity ya kupata NFT 6 kwa sababu umenunua wawili, na jumla utakuwa nao sita, ambapo endapo wasipande bei, for example, bei ya mmoja ni dola 300. Kwa hiyo maana yake nitachukua 6 mara 300 nitakuwa nimetengeneza 1,800. It is a good business. Yani nimeweka 600, nimetoka na 1,800. It is a good money. Haya, nimenunua rare breed mmoja anauzwa 600, wawili wanauzwa 1,200. Fursa ni kununua wawili. Ukija na hela yako, sijui unataka mmoja, mimi nakwambia no business here. Go and find the place where you can put your money, not in this company. Unavyokuja huku, fursa ni kununua wawili. Usipokuwa na hiyo hela ya wawili, nenda ukawekeze kwingine. Ukishanunua hao wawili, watazaa mara sita. Wakizaa mara sita utakuwa nao nane. Ukiwauza kwa bei ya 600 600 utatengeneza dola 4,000. Ni language nzuri. Nimeweka 1,200, nimetengeneza 4,000. Way to go. Utaipata wapi? Haya, legendary breed ukinunua wawili utalipa 1,800. Hawa wanazaa mara. Kwa hiyo kama una hela hakikisha unanunua hii breed inaitwa legendary ambayo inazaa kila mwezi. Inazaa kila mwezi. Document ya white paper ndivyo inavyotuambia kwamba legendary wanazaa kila mwezi, hawa wanazaa kila baada ya miezi 2, hawa wanazaa kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo hawa kila mwezi, kila mwezi nina uhakika income yangu kuongeza. Usisahau kwamba apart from kubreedisha, kuuza, una opportunity ya kucheza game na kuearn coin. Una opportunity ya kukodisha. Tukipiga mahesabu ya kukodisha, nina uhakika unaweza ukazimia. Tuyaache hivyo hivyo ili usije ukazima, tuendelee na biashara. Wewe jua kwamba this is a big opportunity more than ever in this world. Na ndo hapa sasa akasema wale wote wenye pesa kubwa mimi nimewapa opportunity ya kumiliki share na waje wapate asilimia ya mapato ya kampuni 30% kama gawio. Kwa hiyo kila mtu atamiliki asilimia yake kulingana na uwezo wake. Kifurushi cha kuhakikisha wewe unafanikiwa ni kifurushi kinachoitwa Succeed. Succeed yenyewe ina maana ya mafanikio. Dola 1,000. Chukua dola 1,100, lete kwenye hii kampuni, ununue hichi kifurushi. Dola 100 utakuwa umelipia education kama unavyoelezwa hapa. Dola 1,000 itaenda sokoni, itakuzalia 2% kwa wiki na utatengeneza hela. Au dola 1,000 utaamua wewe kuamua kuinunua nini coin. Wewe ndio mwenye maamuzi na hela yako, hakuna anayekulazimisha. Lakini bonus utakayokuja kupata ni bonus hizi za aina hizi mbili. Unanunua hiki kifurushi ili upate coin, lakini along the way inakupa education na kinakupa weekly reward as a profit. Why? Because you bring money in this business. Sasa once you bring money in this business, unapewa coin. Kwa sababu hizo coin hazijaingia sokoni kuanza kufanya kazi yake, yeye anachukua hizo hela anazizalisha ili ziwe zinaendelea kuleta hela nyingine, ndio maana anakupa weekly bonus. Haya, $100 inafanya nini? Hii hapa umeshaandikiwa $100. Inachokifanya inakupa ile bonus ya Storm Unilevel ambayo nimekuambia ni 60%, 90 yote unagawiwa kwa mtindo huu. Level 1 ndio maana inaitwa Unilevel. Level 1 maana yake nimekuleta wewe kwenye biashara. Wewe hapo naye nitazama, nimekuleta kwenye biashara. Maana yake wewe ni level 1 ya kwangu. Ile 100 utakayoilipa nitapata 30% na inalipa mara moja, haijirudii tena. Na hata wewe mlipaji unalipa education mara moja, haukai ukailipa tena. Kwa hiyo wote ndivyo tunavyofanya wote. Kwa hiyo from you and above, wote wanaoleta hela zao zitakuwa zinalipa kwa design hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo hii unilevel maana yake nitalipwa mpaka generation ya 20. Hapa kuna pay plan ya $10 milioni ukihesabu, lakini tukienda level ya 14 maana yake nitakuwa nimeeni jumla ya hizi hela ni hela ndefu sana. Haya, tunaendelea na presentation sasa. Mimi ninayeamua kwamba okay, hela zingine zinazobaki zinafanyaje? Naomba uelewe, huu ni mkataba, official contract to you, na huu mkataba hautabadilika, uko hivyo na utakaa hivyo. Maana yake contract yako ni ya wiki 120 ya zile hela ambazo yuko anazizalisha, na wakati huo ameisha kuzawadia coin. Mungu akupe nini? Hizo coin zina thamani sokoni, yaani ni double business, I can tell you, ni double business. Au kwa lugha nyepesi tunasema kwamba ni miezi 30 mkataba wa kulipwa profit, na baada ya hapo wewe urudishiwe capital yako. Lugha nyingine tunasema ni miaka 2 na miezi 6. Hiyo ndio lugha nyingine ya mkataba. Usiwe na kwama kwama. Unakwamaje? Fungua mdomo, sema hii biashara. Ukisema hii biashara, unayemwambia anapata passive income ya 2% kwa wiki, ya 8% kwa mwezi, ya 240% baada ya mkataba wa wiki ngapi? 120. Basi, lakini usisahau coin anayopewa ana opportunity ya kustake, kuweka fixed na kuanza kupata passive income ya coin ambaye anaweza kuiexchange na akapata hela physical money mkononi. Members wote msisahau kwamba mna opportunity ya kununua direct coin ya kucheza game ambayo inaitwa BST coin, $100, $200, $500, zote hizo zinakuwezesha kununua hiyo coin, na utakavyonunua wewe na watu wako, hivyo wote tunakuwa tumesaidiana kwenda kupanda ranki ambazo kwenye zile ranki ya awadi na wewe utaweza kupata hizo coin, utaweza kusonga mbele. Hayo ndo maisha ya huku. Kwa hiyo sasa hapo ndipo ninapokuja kueleza kwamba maisha yapo kwenye kumiliki share. Nikuulize tu swali jepesi. Mzee wetu, Mungu amlaze mahali pema, mzee wetu Lowassa, uliwahi kusikia kwamba anamiliki kampuni yoyote humu duniani? Hakuwahi kumiliki kampuni yoyote humu duniani. Alielewa maana ya share. Kwa hiyo ninakualika na wewe uelewe maana ya share ili ujue ni kwa namna gani utakula huku kwa mrija. Nakwambia tulioko South Africa mlisikia mnaambiwa nyama ni moja tu ya ngamia. Nyama nyingine tamu haijawahi kutokea duniani. Nyama ni moja, nyama ya ngamia. Ndio kula kuku kwa mrija huku. Kwa hiyo ukiwekeza hapa umepata opportunity jamani ya kutengeneza pesa tu kwa sababu system inafanya kazi. Na kumbuka kila kitu ambacho kinaitwa blockchain, it is just automated income. There is no place where a person anaenda kuapprove zile payment. Hapana, hiyo place haipo. Maana yake the money zinakuja automatic, automatic, automatic. Guys, uielewe hii fursa ufanikiwe, usielewe ubaki kama ulivyo. Lakini fursa inaitwa fursa ni kwa sababu tu ni kwa wale wanaohitaji makubwa kwenye maisha yao. Kama una ndoto kubwa, ninakwambia fight whatever.
Come here. Usisahau kwamba tarehe 30 ndio mwisho. Hii fursa ya design hii haitakaa itokee tena. Hata Mr. Zaki hatakaa akupe hii fursa tena. Ameikupa kwa sababu tu ya vitu viwili. Yuko anakamilisha game lianze. Kwa sababu yuko anakamilisha, maana yake ndo maana amekupa tu, endelea kununua ufike mwisho. Na hapa you can see dola 3,000 zinakupa asilimia 0.1 12. Hapa kuna 12 ambako utapata dola 9,000. Asilimia hizi ni za hii coin 7,700,000. 7,700,000 ambayo ndo asilimia ametugawia kampuni ya Fidelity Group wote tupate hizi coin, tukizistake tupate daily reward ya hizi coin. Daily reward, you swap daily, you earn money daily, it is your choice. Lakini mimi ni kwa nini nakwambia hiyo? Mimi niko hapa. The company, either you like it or not, it is going to make a lot of money. Kwa hiyo a lot of money, huu mgao unaokuja basi na wewe ukufikie kwa kiasi fulani. Usije ukabaki kusema hey, nilikuwaga nao hawa. Hey, na wajua bwana walikuwaga pale Mwangatawa. Hii fursa bwana, hata mimi nilikuwemo, sema niliingia kwenye mambo ya kupata kwa wiki. Jamani, majuto ni mjukuu, tubadilike. Kwa hiyo hizo hela zako ulizopewa pale unaweza ukaamua ukaweka compounding ya miaka mingi tu, utaearn money kupitia compounding formula kama inavyokuonesha hapa. Lakini jambo lingine, ukiwa promoter sasa umeamua kuiletea kampuni biashara, ndio tumekuambia unapata direct bonus ya 10%. Nimempata wa 1,000, 100 ni ya kwangu, nimepata wa 10,000, 1,000 ni ya kwangu. Na msisahau wateja wote kuanzia dola 10,000 wanapata trip ya kwenda Azerbaijan kufundishwa kucheza game na kuonana na mwenye kampuni. Siku ukionana na Zaki utamuelewa tu. Ukiona walioonana naye wamemuelewa, ujue kwamba bado wewe hujapata opportunity. Opportunity ni kuwekeza hela kwenye kampuni yake na ni opportunity ya kuonana naye mezani personal, msikiliza akiwa anaongea, mkae hapo mfanye conversation. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Lakini jambo lingine, team commission ambayo timu imekaa hii, this is you, na ukianzia hapa this is you, this is you, everybody ana kitu kilichosimama hivi kwenye system yake, ambapo tunaearn hela. Hizi volume zilizotengenezwa hapa, volume za dola 20,000 na volume za dola 25,000, hizi ni pesa kwenye timu. Huyu anapata, huyu anapata, huyu anapata. Timu hii hapa ya jinsi kilivyotengenezwa huku chini yake. Kwa hiyo kwa kutengenezewa tu hivi hapa inategemea sasa wewe una kifurushi gani. Vile vidogo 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 ni 5%, vya kuanzia 1,000 kwenda juu ni 7%, hivi vya kuanzia 10,000 kwenda juu ni 10%. Kwa hiyo as a networker ambayo unataka big money from this company, you make sure una upgrade kifurushi chako. Mungu anavyokupa hela na wewe unaongeza hela. Mungu anavyokupa hela na wewe unaongeza nini? Pesa kwenye hii kampuni. Lakini jambo lingine ni wewe kujua kwamba unavyofanya hii kazi ya kufanya promo, wewe unafaidika nini? Wewe unafaidika nini? Na wewe unakuwa shareholder wa kampuni, na wewe utapata mgao wa asilimia mapato ya kampuni anayoyagawa ya 30%, na wewe unapata kama kawaida. Lakini usisahau kwamba wewe uliyefanya hivi, kila ukifika cheo chochote unapata trip ya kwenda kampuni, trip ilizozipanga, safari za design hiyo. Ladies and gentlemen, hii fursa ya hivi ya networker kupata share, kuwa shareholder inaisha mwezi wa 10. Sasa wewe kaa usinzie, na wakati Biblia kutoka vitabu vya Methali inakwambia apendaye usingizi ni maskini. Na usisahau kwamba neno la Mungu linatuambia asiyefanya kazi na asile. Wewe kama hujamiliki share, kwa nini usifanye kazi ya kuleta watu? Ili na wewe umiliki share hapa. Tujue kwamba okay, tulifanya biashara, tulifanya biashara. Usiishie kwenye trading na vitu vidogo vidogo. Ujaja humu duniani kuwa mtu mdogo mdogo, ujaja duniani kusindikiza. Hakikisha usiwe msindikizaji. What you need is knowledge na kuunderstand kufanya kazi na timu yako. Yaani usirizike kwa namna yoyote ile, kwa sababu una miradi ambayo hujatimiza. Na siku ukifa utadaiwa. Yaani nakwambia usipo discover Mungu amekuleta kufanya nini, Mungu huyu aliyekuumba atakuuliza kwa nini ulienda duniani kuzurura. Hataki watu wavivu. Mungu hataki watu wavivu, kwa sababu alishasema vyote vya duniani ni vyako.
Sasa wewe kama ni vyako vinavyokuja kwako unavitafuta ili vije kwako kivipi? Ukiona haviji kwako na unavitaka viko rohoni, yani omba Mungu asikuchukue. Akikuchukua hiyo ndo kesi ya kwanza. Kwa nini ukutimiza ambacho nilikuumba ufanye huko duniani? Hakikisha unapata hela unakifanya. Na hela sehemu sahihi ambayo tumepewa kupata hizo hela ni wewe kuwa shareholder. Sina ile mizigo ya kudundika, ni mimi kuhakikisha ninadili na elimu ya kuleta watu kwenye biashara na ninahakikisha ninaleta watu, napata kuwa share. Ambaye hajapata share atype number 1 hapa. Nataka nimpe mbinu za kupata share, za kufika hiki cheo. Type number 1. Type number 2 ambaye hajapata share, be honest kwenye hii call. Hujapata share, yani hauko kwenye huu mgao unaitwa 30%, haupo. Type hapo, type number 2. Okay. Asante sana, umekuwa honest. Bob, kiongozi yote mmoja wapo aniandikie Bob hapo. Tunataka kumuonesha anaweza kufikaje hapo. Nani mwingine? Type, type, type. Usiwe na nini, usiwe mwoga hapo. Type. Krista, okay. Type, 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 type. Krista Modest hajapata. Ehe. Type hapo namba 2, type namba 2. Wewe huwezi kuwa na ubiri unakaa na sisi hauna share. Inakuwaje? Pendo, Pendo ana, Pendo ana. Ehe, Ibra, andika Ibra hapo, andika Ibra ana, hana. Wote baada ya hii call mnione. Hakikisha unanitext kwamba mimi ni fulani sijapata hizi share, nikupe mbinu ya kufika hapo. Usiache hizi 30%. Usiache hizi 30%. Mungu hajakuumba kushindwa, hujaumbwa kuwa mkia. Umepungukiwa kitu kidogo tu, elimu ya kufika mahali hapo. Kwa hiyo hakikisha unaniona inbox, unanitext. Hakikisha unafika hapa. Hujafika, unapambana kabla ya tarehe 20 Oktoba, unakuwa umefika hapa, unakuwa mmiliki, ili huu mgao wa 30% ukupate, ndio utaweza kufanya nini? Kutimiza hii biashara, ndio utaweza kutimiza hayo malengo yako kwa haraka sana, tofauti na unavyofikiria. Hiki fikiria, nimekwambia niko South Africa, kinachotafutwa ni Black Diamond. Black Diamond ndo the highest percentage ya kuwa networker ukapata asilimia kubwa, 5% ya mapato yote ya kampuni. Niiweke tu vizuri, mapato ya kampuni 5%, unakuwa unamiliki kwa 5% mapato ya kampuni. Mapato ya kampuni zake amedeclare makato ya kampuni unapata 5%. Utapata 5% kutoka kwenye hii hapa ya members wote. Utapata tena 1% ya mapato ya kampuni, tena mgao utapata 30%. Niwaambie tu wote ambao nyinyi hamjatype namba 2. Kama upo gold na umesit down umerelax, unajidanganya. Kama upo jade peke yake umerelax, yeye at least amjade. Hapana, nakwambia fight in this world, fight. Ikifika sehemu tarehe 20 mwezi Oktoba ukafika, haujafika hapo, utasema Mungu Baba wa mbinguni, ninajua una mpango na mimi na unanijua, nimefight lakini sijafika. Basi ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umetuambia tukushukuru kwa kila jambo, lakini you make sure una fight ufike kitu kinaitwa Black Diamond. One day we will celebrate somewhere, somewhere, anywhere we say, hey, thank you God. Hizi kamishna zote, unapokuwa na timu kubwa, umejiweka kwenye position ya kupata hela anytime, any moment. Watu wana renew walioko chini yako, unapata hizo hela. What are you doing with that money? Kwa nini unaridhika? Lakini mimi yani sijui niko tofauti, I don't know. Yani natamani yale ninavyofikiria huku moyoni, kila mtu aweze kufikiria kama mimi. Yani swali ni je, kwani hayo unayoyafanya unatafuta nini? Si unatafuta hela? Swali ni je, kwa nini usichange mind ukafanya haya? Ukweli ni kwamba hamna hela rahisi. Cha msingi ni kuamua kufanya na kuwa willing kujifunza. Basi share this business. Na tukija kwenye upande wa kushare, nawaambia watu follow procedure, hakikisha unaongea unachokijua. Hizi ndo bonus zote nilizokufundisha zipo kama kawa kari. Hata silver tu peke yake anapata coin 100. You can imagine silver unapata coin 100, eh?
Gold Executive, unapata safari, unapata coin, unakuwa shareholder wa kampuni, unaanza kupata mapato ya 30%. Jamani, ladies and gentlemen, unakuwa jade, unapata simu ya maana kama hiyo na simu na nanili yake na saa yake, unabadilisha ulimwengu. Ukweli ni kwamba niko motivated, labda ni kwa sababu nimeisha vimiliki. Yani kuna namna nasikia raha, yani nikiwa na yani natumia hii simu, yani kuna namna inanipa raha. Nyie hamjui tu huu moyo unakuwa unawaza nini. Mimi naachaje biashara hivi? Fikiria huu mboti cruise, huu mboti cruise, uingie humo ndani ukarelax, Ukacruise 7 days, lakini usisahau kwamba ni cruise for couple. Jamani, mzee wangu Matiku, hakikisha unafika hapa. Mama anatakiwa kupata raha zote za humu duniani za kwenye boat cruise, ukiwa umemshika mkono hivi, mnaenda kupanda boti. Mzee Matiku, huo ujumbe umekufikia. Boat cruise, cruise for couple. Community ulionayo inakuleta hapa even tomorrow. Hakikisha una cruise na kamama yetu, kabinti yetu kanafurahi kwenye hili boat cruise. Haya, Emerald, unapata hili gari ambalo nimekwambia linakupa raha zote za humu duniani. Yani fikiria gari linalokuendesha na kukuuliza nikupeleke wapi. Linatumia Google Map, linakupeleka popote ukiwa wewe hujaendesha. Hizo siti zote ukiamua unazilaza, unatengeneza kitanda. Kama mwendo ni mrefu, una uwezo wa kusafiri umesinzia kabisa. Na haka kagari kako accurate kuliko dereva unayefikiria. Artificial intelligence car. Jamani, tuhakikishe tunafika. Cheo cha mwisho kabisa ni cheo ambacho kinaitwa Crown Eagle. Hiki ni cheo cha Mr. Zaki in Tanzania. Yes, amekwambia mwisho wa mwaka huu lazima niwe Crown Eagle ambaye nitakuwa nimeearn dola 700,000 mfukoni. Tafuta 10% ya hapa, you can imagine kwamba dola 700,000 zinakujaje. Huwezi kuwa unataka dola 700,000 alafu auweki hiki cheo kama malengo. Ndio maana ukimsikia anakuambia my destination this year ni Crown Eagle. Kwa hiyo ladies and gentlemen, this is the end of presentation. Kaa ukijua mapato, mwenye kampuni ameamua kutoa hii charges, kwamba charges hii ninaiondoa na waachia opportunity ya ndani kwa ndani. Do your business, yani grow your own empire, become your own bank, become super dealer, make sure you make money from this company. Yeah, people they will deposit to you, they will withdraw to you. Make sure unafanikiwa. Hayo ndo maisha yaliyoko kwenye Fidelity Group. Thank you so much kwa kunisikiliza. Baada ya hapo, ninakualika kwamba after this presentation hakikisha una share hii video kwa watu wako wanaweza kujifunza. Njia ni moja tu ya mafanikio, ni kufanya. Hauwezi kufanikiwa bila kufanya. Njia ni moja, ni kufanya kazi ya udalali na kuweza kufanikisha ukapata mapato yote ya kwenye kampuni. Maisha yapo, maisha yapo, maisha yapo. Nimekwambia leo asubuhi ya leo, ukifa haujatimiza hiyo ndoto yako, hukumu yako ya kwanza kwa Mungu ndio hiyo hiyo. Kwa nini ulienda kuzurura?